إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaanza kabisa mwanzo moja kwa moja. Almasalatu thaniyatu, masala ya pili, shurutuhu, sharti za kuhuisha ardhi, kuianzisha ili iwe milki yako. Wama yahsulu biha, na kile kinachopatikana ndani yake yanayopatikana katika uhuishaji wa ardhi. Yushtaratu lisihati ihya, imeshurutishwa katika kusihi kule kuhuisha almawati, ardhi iliyokufa, shartani, sharti mbili. Awalan, sharti ya kwanza, annahu lam yajir ala al-ardhi, iwe haijapita kwenye ile ardhi milku muslim, milki ya Muislamu, hajawahi kutangulia Muislamu akamiliki. Wewe ukienda sasa kumiliki ndio sawa, lakini kama kuna mtu alipita alitangulia, la, uruhusi. Fa in jara dhalika, ikiwa imepita kwamba alipita Muislamu akamiliki, haruma taarudhu laha, ni haramu kuivamia au kuingilia ndani yake, bil ihya, iwe kuhuisha tena ardhi, illa biidhni shar'i, ila kwa idhini ya sheria. Sheria ndio itakupa haki ya wewe kumiliki. Kama mwenzako alitangulia, uruhusiwi kwenda hivi hivi mpaka upite kwenye vyombo vya sheria ili wewe ukamilikishwe. Thania ya pili, ayakuna almajiu almuhyi muslim. Sharti ya pili katika nchi za Kiislamu, tunazungumzia wapi? Nchi za nini? Za Kiislamu, kwamba anayekwenda kuiuisha ile ardhi, yule ambaye anakwenda kuiuisha ardhi, musliman au Muislamu, na ardhi ya Waislamu. Kwa hiyo na wahusika ni watu gani? Ni hao hao katika nchi za nini? Za Kiislamu. Fa in jara dhalika, ikipita hilo, alala fala yajuzu, si sahihi ihyaul kafir, kuhuisha ardhi kafiri, ihyau uhuishaji alkafir wa kafiri, mawatan ardhi fi dari islam, katika nini? Katika nchi za Kiislamu. Tunachozungumza hapa ni ile fiqh katika fiqh ya sheria ya nchi za Kiislamu. Yani afike mtu tu alikotokea, anakwenda anashika ardhi, anasema yangu, la, simelelewa la. Wenye haki ni wale wa pale pale, na hao wengine lazima wapite katika nini? Katika mikono ya sheria, wapite kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kupata ruhusa. Kupata nini? Ruhusa. Ama katika nchi ya Uislamu kuna taratibu zake. Kuna nini? Kuna taratibu zake katika nini? Katika kule kugawa ardhi au kuanza ardhi. Nani mwanzilishi anatakiwa awe nani? Si umeelewa? Tayeb. Wa yahsulu al-ihya'u bi umuri, inapatikana kule kuisha ardhi kwamba huyu ndio wa kwanza aliyeshika sehemu hii akaiweka katika mazingira ya kufaa kutumika, ndio kuisha. Idha ahatahu bihaiti, atakapozungushia mtu uzio, uzio ule anazungushia kwenye eneo ambalo anataka yeye kulitumia, manii, ule ukuta unazuia, mimma jarati bihi la adatu, katika vile vitu ambavyo ada inakubalika kwamba aliyezungushia pale palipozungushiwa ni kwa mtu, fakad ahyahu, hakika ile ardhi ameuisha na ni yake yeye ataitumia. Likaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema, man ahata haita, mwenye kuzungusha ukuta ala ardhi, au mwenye kuzungusha uzio ala ardhi, juu ya ardhi, fahiya lahu, ni miliki yake yeye. Tusisahau zile sharti katika nchi za Kiislamu kipindi hicho hicho cha mwanzo, lakini hata kipindi cha leo la ni mpaka upite hata katika hizo nchi za Kiislamu, mpaka upite upate ruhusa, mamlaka, upitie kwenye mamlaka, kwenye ardhi, nahitaji ardhi ile, ima upewe bure, ima umilikishwe katika mipango ya kumilikishwa, ulipie baadhi ya vitu, inategemea na sasa utaratibu wao.
Mamlaka hizo.
Kwa sababu sasa hivi hakuna mahala pa kwenda kuchukua kusema hapa sasa nachukua, la la la. Baada ya kuwa ardhi, matumizi ya ardhi, milki ya ardhi imerudi katika nini? Katika zile milki za tawala na zina wizara maalum. Sasa ukisikia wizara ya ardhi hapa ipo, na katika nchi ya Kiislamu iko pia wizara ya ardhi hivi hivi. Simeelewa eh? Tayeb. Thania ya pili katika mambo yanayopatikana ili ionekane mtu amemiliki, idha hafara fil ardhi, atakapochimba katika ardhi, almawatu iliyokufa, biiran, kisima, akaenda akachimba kisima katika ardhi iliyokufa, akaenda akachimba kisima, fawasala ila almai, akafika mpaka akayapata maji. Chimba kisima kisha akayapata maji. Faqad ahyaha, kisheria ameuisha ile ardhi, ni ya kwake yeye. Wa in lam yasil ila almai, na kama hajafika kwenye maji, kachimba kisima kutaka kuihuisha ile ardhi iwe na kazi, lakini hakufika kwenye maji. Wa in lam yasil ila almai, na kama hakufika kwenye maji, fahuwa alahaqu min ghairihi, kama kuna siku inatolewa basi ana haki zaidi, anatangulizwa zaidi yeye kuliko mwingine. Wakadhalika vile vile, lau hafara fiha nahara, lau atachimba ukawa kama mto unapita, anakachimba katikati akapitisha maji ya shamba, akitegemea ule mto ule, atafanyaje? Atamwagilia, atafanya vitu nyingi, atafaidika kwa ule mto kupita pale katikati. Basi yeye ana haki zaidi. Kama lile eneo litakuwa linatolewa, basi yeye atapata wa kwanza kwanza, atawekwa wa kwanza kwa sababu ya juhudi alizozifanya. Tayib, idha thalith ya tatu, idha awsala ila al-ardhi, atakapoyafikisha kwenye ardhi almawati iliyokufa, maan, atakapoyafikisha maji. Yani ilikuwa hivi, idha awsala almaa ila al-ardhi almawati, sawa eh? Yani atakapoyafikisha maji kwenye ardhi iliyokufa, ajrahu, kwa kuyapitisha, min aini, akayatoa kwenye kisima chemchemi, akayatoa min pale anapotokea, akayatoa maji kutoka kwenye chemchemi au nahari au mto, alafu akapitisha kwenye shamba au ghairi dhalika, au sehemu yoyote, bahari na kitu kingine. Fakad ahyaha bidhalika, atakuwa ameihuisha kwa hiyo, ameihuisha ile ardhi na yeye ana haki. Idha gharasa fiha rabia, idha gharasa fiha shajara, atakapopanda mti, panda mti. Wakanat kabla dhalika, na ilikuwa hiyo ardhi kabla ya hapo, la tasluhu lilghirasi, haiwezi kabisa kupandika miti, haiwezekani. Akasafisha, atakatisha, fanaqaha, akaisafisha ardhi vizuri, wagharasaha, na akapanda anachopanda, fakad ahyaha, atakuwa ameihuisha hiyo ardhi. Khamisa wal akhir, wa min alulama, na kuna baadhi ya wanazuoni, man qala, wanaosema innal ihya, hakika kule kuhuisha ardhi, la yaqifu, hakuishilii, inda hadhihi al-umuri, kwa mambo hayo. Narudia, wa min alulamai, na kuna baadhi ya wanazuoni, man qala, wanaosema innal ihyaa, hakika kule kuhuisha ardhi, la yaqifu, hakuishilii, inda hadhihi al-umuri, kwenye haya mambo tuliyoyataja tu. Wayurjau fihi ila al-urfi, watu watarudi kwenye urfu na ada, kile kenye kujulikana kwa watu. Kwani ni kipi mtu akitanguliza akienda kufanya anaweza kumilikishwa? Ndo maana ya urfu ile iliyozoeleka kwa watu. Fama adahu nas, kile wanachokihesabu watu, ihyaan, kwamba huku ni kuhuisha ardhi kwa kufanya moja mbili tatu, ardhi mtu anakuwa ameianzisha, fahuwa lahu, yeye ana haki nayo, fahuwa ihyaun, unahesabika ni kuhuisha. Wama la yuaddu ihyaan, Na kule ambako hakuhesabiwi kama ni kuiwisha, ni kuianzilisha ardhi, fala yu'tabar, haitozingatiwa. Kama nilivyokuambia, tunasoma fiqh ya kisheria ambayo mwanzo kule kabisa Waislamu jinsi walivyokuwa wanamiliki ardhi mwanzo kule, wakati Waislamu population yao ni ndogo, yani idadi ya watu ni ndogo, ilikuwa ardhi ni mtu akienda anaweza kufaidika naye. Ilikuwa akienda na hivi vitu akavifanya, ikatokezea mwingine amekwenda kuvamia, kuingilia, taarudh, ikienda kesi kwa Mtume, basi atamtanguliza yule aliyetangulia, si umeelewa? Na utaratibu huo ulikuwepo mpaka zilipokuja kugawiwa nchi. Sasa nchi, kila nchi, hii ni Tanzania, hii ni ngapi, hii ni Rwanda, hii ni Burundi, hii ni Saudia, hii ni Kuwait. Ilipofika hapa sasa, ina maana ardhi inakuwa na nini? Na mipaka. Kwa hiyo ina maana baada ya kuwa na mipaka na kuna viongozi wake, kwa unakuta zile ardhi zina miliki zao. Sasa kila nchi ina utaratibu wake, kila nchi ina utaratibu wake. Sasa ule utaratibu lazima ufuatwe. Lazima ufanyaje katika kumilikishwa? Lazima ufuate kutokana na mtu anakoishi, si umeelewa? Hilo ndio linaloangaliwa. Lakini huwezi kutoka leo mathalan ukasema ili pori hapa nilikofika hapa Igunga hapa mpaka Singida kuna sehemu ziko pale, ngoja nichimbe kisima, nikipata kisima basi hapa hii sehemu nafanyaje, naweka uzio ni yangu. La, hapana, hairuhusiwi, haitofaa, kwa sababu kuna mamlaka inahusika na hilo jambo, sijui umeelewa? Kwa hiyo hivi sasa mtu hawezi kuzitumia hizi katika nchi huku unakoishi wewe, kuna kanuni zake na kuna utaratibu wake. Na nikakwambia hata nchi za Kiislamu hivi sasa zina utaratibu wake huu, kwamba hii ni ardhi, haya ni makazi, hii ni mbuga, hii ni sehemu gani, hii ni mali asili, hii ni wana utaratibu hizi, si umeelewa? Hapa kuna mali hakutakiwi kuguswa chini, au labda ni mafuta au kuna madini, umeelewa?
Vyanzo vya maji wanasema saa ingine.
Vyanzo vya maji pia, zakallah khair, chanzo cha maji hakiguswi, umeelewa? Kwa hiyo kila watu wana utaratibu wao. Kwa hiyo ina maana wewe kama wewe sasa huruhusiwi kudanganywa na watu au kuhimizwa au kuhamasishwa ukenda kwenye pori ukachukua ardhi. La, si sahihi. Lazima upite kwenye utaratibu ambao unatakikana kisheria. Umeenda katika mikoa miongoni mwa mikoa ukapenda sehemu, nenda kwa wenyeji, nenda kwenye viti, watakuulizia, watakupa utaratibu, watakwambia hapa bwana, hapa tolewi, hii ni ardhi, hii sehemu ni ya shughuli kadhaa, sehemu ya kilimo ni hii, ilibakia kadhaa, labda unatakiwa, unaweza ukakatiwa ukapewa na lize yako ukalipia ulicholipia, inategemeana, si ndio? Umeelewa? Lakini siku akitaka pia utapisha, utairudisha. Unaweza kukwambia hapa ni kilimo tu, lakini saa yoyote inaweza kurudi huku kwenye mikono ya nini tena ya serikali. Nadhani umenielewa vizuri. Naam.
Sawa.
Naam.
Naam, nilikuwa nataka ufafanuzi hapa kwenye sharti namba 2 hapa. Anasema an yakuna almuhyi almusliman wala yajuzu ihya'u alkafiri mawatan fi dari alislam. Sasa hizi hukumu kwa nini zimemtoa kafiri katika darul Islam ikiwa labda yeye atakuwa ni raia na kapata sheria za kuomba, kwa nini hatakiwi yeye kuhuisha ardhi?
Yeye yani asili pale aliko, kwa mfano kama ni nchi za Kiislamu, yeye pale aliko ana hukumu zake, ana hukumu za kuishi, ana kitambulisho, ana permit. So na bwana, yeye si pangiliwa ni raia kwenye, akiwa ni mgeni ana permit zake, akiwa si mgeni ni mzaliwa, kuna sheria zao pia kwamba huyu sio Muislamu, hii ni sehemu ya Uislamu, huyu sio Muislamu. Kwa kanuni zao ndio hizo. Wanasema yeye atapewa ardhi na atapewa kwa masharti atakayopewa, lakini kwenda kuanzisha kama chanzo akaimiliki kama hiyo, wanasema hapana. Ndio utaratibu wao, ndio utaratibu wao uliowekwa. Na hii ilikuwa kabla, tangu wakati wa nani, wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndivyo ilivyokuwa hivi na imeendelea kuwa hivyo, si umeelewa? Naam. Tayeb.
Na mimi nauliza swali moja kwa nchi za Kiislamu, Mtu ameuisha shamba eneo akakutana na dhahabu chini, yeye atapewa fidia kidogo au inakuwaje?
Kwa kweli sina uhakika katika nchi za Kiislamu, sina uhakika hata hapa tu sina uhakika pia katika hilo, sina elimu na hilo kwamba kumepatikana mali chini, yeye ataendelea kuchimba kama mali yake au mali ni ya serikali, huko sina uhakika. Kila watu wanataka, kama tunavyosema, zile serikali zina utaratibu wake, sawa, utaratibu wake wao wenyewe ndio wanafahamu, unaona. Lakini kila nchi, hata hapa kuna baadhi ya maeneo mengine yana madini na nini, lakini sielewi kwamba labda hili ni shamba lako ukakuta unaendelea au unarudi au unafanya, mimi sijui huko, sina elimu nako.
Labda shekhe, mfano tukisikia hapa Sengerema hapa kuna mgodi umepatikana,
Nasema hivi, sina elimu nayo, ngoja turudishe kwa wenye elimu.
si ndio? Nasema mimi nataka.
Hebu Osman tusaidie.
Wanasema hivi, ardhi yote ya Tanzania ni mali ya rais, mali ya rais. Na ndio maana kwenye kutoa hati tunapewa hati miaka 99 au miaka 33, kwamba unamilikishwa kwa muda. Ikitokea kuna kitu pale, mlikuwa mnakaa maeneo ya Uhuru, ikaonekana wamepima kuta kuna madini, wanawalika watu wote, mnaondoka. Kama walivyofanya uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, walikuwa ni makazi ya watu, lakini wanataka wajenge kiwanja sasa, wakawalika wale watu wote na wakawaondoa pale, wakapeleka sehemu nyingine wajenge ili eneo sasa la serikali inaendelea kazi zake. Ndio iko hivyo.
Tutapata sasa. Sheikh, kuna Sengerema tena? Hakuna Sengerema tena.
Sheikh hajasoma nyuma kwamba kumuuzia mtu ardhi hapeleki vilivyomo nini? Sikumbuke vizuri ni
Yaani ni hivi, sisi tunazungumzia mazingira ya hapa.
ndio nasema
Sawa sawa, eh? Na haya mazingira ya hapa na nchi zote, kila nchi na utaratibu wake.
nasema fiki.
Afiki ni wewe. Wewe ardhi ni yako, umemilikishwa kwa muda.
Nimeona
Ndio maana umepewa lize. Subiri, subiri. Umepewa lize ya miaka 33 au ya 93.
sawa.
Ukimuuzia mtu wewe, pale ulimuuzia ni kwake yeye yule uliyomuuzia, lakini mwenye ardhi namba moja bado yupo.
Sikatai. Sijakataa.
Si ndio mimi nakwambia, yani ni kwamba ukiniuzia ili paa chochote na ardhi yote ni yangu mimi, kiwazi ni hivyo, lakini kwa kanuni zetu namba moja, mtu mwenye namba moja mwenye ardhi yake bado yupo. Kwa kuna siku tu anaweza kama anaposema kwa ajili ya maslahi, hapa tunataka kupitisha mwendo kasi hapa mathalan, wote mkaondoshwa.
Sikatai.
Sasa sijui swali lako liko vipi?
Au mfano halisi sasa hivi
Swali langu nasema katika fiki ya nyuma.
Ngoja.
Uhuru hapa mjini, unaweza kuwa na nyumba yako hapa, unataka uibomoe, hauruhusiwi kujenga nyumba ya kawaida, unataka ujenge ghorofa, kwa sababu ni eneo lako, lakini unaambiwa hatuhitaji sasa hiyo, tunataka ujenge kitu fulani.
Utaka ujenge ghorofa, unaona? Utaratibu.
Hiyo ni sera ya serikali. Nazungumza fiki nyuma. Sikumbuki kama ni mimi nimekuzia wewe shamba. Nimekuzia, sikia vizuri shamba. Katika ile shamba Mungu amejalia kupatikana madini pale, inakuwaje pale kati yangu mimi na wewe? Hebu rudi nyuma kidogo ni
Mimi nimekuelewa.
sawa.
Mimi niliyeuza, nikikuuzia mimi sina chochote tena, ndio nimeondoka.
Ndio ilikuwa jibu, ilikuwa
Sawa sawa, mimi nimefanyaje? Nimeondoka. Lakini wewe pamoja na kuwa nimekuuzia kwa nchi yetu, sasa unaona huko bado ukija ukigundulika ile sehemu inahitajika, mimi nimeondoka, mimi sihusiki kabisa, wewe unabakia na mwenye ardhi asili.
sasa kwenye
Mimi niliazimwa na naruhusiwa kisheria, naweza kukuuzia, lakini sikuuzii ya kwamba nini, kwamba bana hii ardhi ni yako wewe milele. Milele. Lakini hili jambo ndipo linalokaa hivi. Yaani mimi nimekuelewa, unapouza ardhi ni miliki yote inahamia kwako, lakini pamoja na kuhamia kwako kwa kukusaidia, sasa bado kuna namba moja ambaye ni muhusika mkuu ambaye ndiye aliyenipa mimi pamoja na kuuza kwangu mimi, na ananiruhusu na vibali nitatoa kule na kodi nitalipa.
kwangu.
Lakini wewe siku na wewe unauza utauza, lakini siku ya siku kwamba hapa kinatakiwa kikae kitu fulani kwa ajili ya maslahi ya jamii, utahamishwa na huwezi kuleta ushindani kwa sababu wale ndio wenye ardhi.
Naam.
Umeelewa? Lakini ni hivyo. Naona tumekana sawa hapa. Juma, Sengerema kuna lolote? Lete Sengerema, wako wanao watajibu hapa. Kama tofauti, kama liko tofauti na hili.
Mimi nilikuwa siulizi, isipokuwa tu nilikuwa naongezea katika ile uliouliza kwamba nilisikia walioko Sengerema ni maeneo ya kwao, lakini kwa sababu kuna mgodi umekuja hapo, wanapewa fidia, wanaondoka, inabaki mali ya
Ndio aliojibu na ndio aliojibu Osman.
na ndio na mimi nilikuwa nataka.
Ndio maana akasema mimi sina nini elimu katika hili. Umenielewa? Mashaallah. Tayeb. Tusogee kidogo. Naam. Almas'alatu thalithatu. Hapa mimi mwenyewe. Mas'ala ya tatu. Mas'ala ya tatu, baadhi al-ahkami, baadhi ya hukumu almutaallikati bihi, zinazofungamana na uhuishaji wa ardhi. Namba moja, al-awwal, man ahya shay'an, yeyote atakayehuisha chochote sehemu yoyote min al-ardhi, ardhi almawati, iliyokufa, fakad malakahu, ameimiliki, ashakuwa ameitia nini kiganjani. Liumumi alahadithi almutakadimati, kutokana na hadithi nyingi zilizotangulia. Wa minha qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa hizi hadithi ni kauli ya Mtume aliposema, man ahya ardha, yeyote atakayehusha ardhi maitatan, iliyokufa, fahiya lahu, ni yake yeye. Yeyote atakayemiliki ardhi iliyokufa ni yake yeye. Man ahya shay'an, yeyote mwenye kuisha kitu min ardhi almawat, katika ardhi iliyokufa, fakad malaka, watakuwa amemiliki. Liumumi alahadithi almutakaddimati, kwa kuenea hadithi zilizotangulia. Wa minha qauluhu sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa hizo ni kauli za Mtume aliposema, man ahya ardha, yeyote mwenye kuhisha ardhi maitatan, iliyokufa, fahiya lahu, ni miliki yake. Thani, harimul ma'mur. Harimul ma'mur ni haramu ya kitu chochote kilicho katika haki za yule aliyeanzisha, na yale na vile anavyovimiliki. La yumlaku bil ihyai, havimilikiwi kwa mtu kwenda kuanzisha pembeni yake. Ukaanzisha ardhi pembeni, lakini pembeni kuna mtu ambaye alikuwa ameanzisha na ana vitu vyake vile, wewe huruhusiwi kufika. Lianna malika alma'mur, kwa sababu yule anayemiliki ambaye tayari alianzisha pembeni, yastahiqu marafiqahu, anastahiki vyote vile alivyoisha nayo. Ni hivi mathalan, hii ni ardhi kutoka Uhuru mpaka Liberty. Hapa Abedi kuna mtu alihuisha ardhi tayari, alafu akaondoka. Wewe ukaja ukaanzia hapa ukaenda mpaka ukachukua yote mpaka Liberty na Abedi ukachukua. Hii haikubaliki, kwa sababu wewe umehusisha sehemu yako, utabakia kwako, zile zingine ni haki ya mtu mwingine. Ndio namba mbili ninachozungumza. Ndio nikamwambia kuifasiri neno kwa neno ni ngumu. Tayeb, thalitha ya tatu, liimami almuslimin, na imamu wa Kiislamu hapa anakusudiwa mkuu, ima ni raisi au ni amiri au ni mfalme, ndio anakusudiwa hapa. Liimami almuslimina, kwa imamu wa Kiislamu. Na imamu hapa kama tulivyosema, yule imamu yani mkuu kama mtume na watu wengine, yule mkuu wa Uislamu. Liimami almuslimina, kwa imamu wa Uislamu, iqta'u al-ardhi, anaweza kukata ardhi almawat, iliyokufa, liman yuhiha, akampa mtu mwenye kuhuisha, kwa yule aliyeuisha, au akakata wewe, hii ardhi ni sehemu ya kuchukua. Lihadithi Wa'il ibn Hujr, kutokana na hadithi ya Wa'il ibn Hujr, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume rehma na amani ziwe juu lake, aqta'ahu ardhan, alimkatia ardhi bihadhara maut, Hadhara maut. Wa'il ibn Hujr ni kijana alikuwa Hadhara maut, na baba yake alikuwa ni mfalme. Huyu kijana alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye Mtume katika ardhi alipoona pori akamwambia Wa'il, chukua hii sehemu. Khalas, jaiz, kwa sababu nani? Ni kiongozi, yeye ni imamu, yeye ndiyo mkuu. Na ndio kwa maana tukasema ardhi anahusika yule mkuu, ndio anayehusika nani? Na ardhi. Naam. Kuna swali labda kabla hatujamalizia mbili za mwisho? Kuna shida?
Ile katika hashia namba 2 harimu shay.
Harimu shay ni uharamu wa kitu Wa huwa ma hawlahu min huquqihi wa marafiqihi, vile vilivyomo pembezoni mwake katika haki zake na marafiki, na vile vyenye kuambatana na vile ile ardhi. Marafiki ni kama kuna maji, kuna nini. Sumia dhalika li'annahu yahrumu, imeitwa hivyo kwa sababu ni haramu, ala ghairi maliki, kwa yule asiyekuwa mmiliki, ayastabadda bil intifai bihi, kuimiliki, kuchukua kile kitu kwa ajili ya kunufaika ambaye si chake.
Kama ulivyosema kwa nini
Kama alivyosema hivi, akenda akachukua sehemu ambayo si yake pembezoni mwake.
pembezoni mwake
Asante, jazakallahu khair. Naam. Aha.
istabada Sheikh istabada
Istabadda yani ayastabidda, yani istabidda ayamlik bilintifai bihi, yani kuchukua ili anufaike nacho, kukiweka katika hiaza yake, yani miliki yake.
bilintifaa.
Sawa? Yajuzu, inafaa lile imam, kwa kiongozi wa juu, ayahmi al-ushba, kuzuia majani, kwamba hapa haparuhusiwi kusogeza wanyama wala kitu chochote. Hii ni ardhi maalum, fi ardhi almawat, katika ardhi iliyokufa ambaye haijaendelezwa, pori. Liibili sadaka, kwa ajili ya ngamia wa zaka, ngamia, ng'ombe, mbuzi ambayo wanakwenda kuchukuliwa kule kwa ajili ya nini? Yani zaka za watu zinachukuliwa zinapelekwa katika baiti mali almuslimin, kwa sababu kwa Waislamu kuna baiti nini? Mali nini? Almuslimin. Wa khailul mujahidin, na farasi za wapiganaji, idha ihtaja ila dhalika, ikihitajika hilo. Walam yakun fihi dhalika, lakini kusiwa na dhiki, yani imamu akachukua hizi sehemu akaziweka, watu sasa wanapata shida kwa matumizi yao ya kawaida. Hapana, asifanye hivyo, asifanye hivyo, yani a balance kwamba hizi ndio hizi sehemu zitatumika hivi kwa wanyama na nini au na nini, na wale pia watu wake naye awabalanzie wapate unafuu, isifike dhiki mpaka wakawa hawawezi kupata chochote tena, au madharata, au ikawa ni madhara ala almuslimin, kwa wale Waislamu wanaoongoza katika hizo nchi, akawa yeye amechukua ardhi kubwa akaitenga kubwa zaidi, na wakawa wale watu wake wana shida ya nini? Ya ardhi. Ajitahidi asifanye hivyo. Tayeb. Walaysa dhalika li ahadin, lakini hilo hakuna yeyote anayetawaliwa tawalia kufanya hivyo siwa imam almuslimin, yule kiongozi wa Waislamu ambaye atakuwa ima ni amiri, ima ni rais, ima ni mfalme, yani inategemea na cheo chake kile cha juu kabisa. Yeye ndio anaweza katenga maeneo kutokana na nini, kuangalia maslahi kwanza, kwa ajili haya ni yanamilikiwa na serikali na yale maeneo mengine haya ni wananchi, yeye ndio atakuangalia. Kikubwa zaidi ni kufanya balance, kupata unafuu kote kote, kuwe unafuu kote kote, kila mtu apate na kila mtu anufaike. Wa huwa mashruu, na hii ni sheria limaslahati al-amma, kwa ajili ya maslahi ya jumla. Mashruu ni sehemu ambaye tunasema mashruu ya ujengo wa msikiti, kuchimba kisima, ni lugha inatumika mashruu kama mradi, yani mradi wa maslahi ya pamoja, mradi wa maslaha ya kiujumla. Mashruu tunaweza tukaita mradi. Fa fi hadithi Sa'b bin Juthama, katika hadithi ya Sa'b bin Juthama marfu'a, qala la hima, hapana kuzuia ardhi, kuweka ardhi au kutenga ardhi, illa lillahi wa rasul, illa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Wa maana hamahu ay ja'alahu hima, yarhamukallah, ay ja'alahu hima, ay amejalia kuwa sehemu ile ni haramu, la yuqrabu, hakukurubiwi. Ja'ala mahdhuran la yuqrab, yani hii ni haramu ardhi kuisogelea, ni haramu kuichukua wala kuisogelea. Kiongozi wa juu yeye ndio anakuwa na maamuzi ya mwisho katika ardhi. Hivi ndivyo inavyokwenda, na hii ni kutokana na mujibu wa sheria za Kiislamu ambazo ndizo tunajaribu kuziangalia hapa, lakini kama tunavyosema mambo ni yale yale, wote utakapoishi duniani leo huwezi kwenda mpaka upite kwenye mamlaka ili kuifikia nini? Kuifikia ardhi au jambo lolote unalotaka kulifanya, lazima upite kwenye nini? Kwenye mamlaka husika, ndiyo ufike unakofika wewe, upate idhini Upewe masharti, upewe, kuna vigezo viangaliwe, unastahiki utapewa, au kama hapatolewi hapa utaelekezwa sehemu nyingine. Tuko pamoja kwa inshallah. Kwa leo tutaishia hapa. Kama dakika ngapi? 4, 3. Zikiwa na sekunde kuna dakika 3. Inshallah wiki ijayo tutaanza aljiala. Jiala hapa bwana ni ofa. Mwenye kupata kitu fulani kimepotea, mimi nitatoa kitu fulani. Ndio mlango unaokuja hapa. Jiala, takaye mimi gari yangu imepotea, yeyote atakayeipata mimi nitampa kiasi fulani. Ndio maana ya jiala. Sawa? Yani baada ya kutafuta kitu chako kimekosekana, sema atakayekileta mi ofa yake hii hapa. Hiyo ndio nini? Jiala. Hiyo ndio ya wiki inayopita, nayo ni ina umuhimu wake. Hii ni milango katika nini jamani? Katika muamalati, msisahau. Tuko katika nini? Fiqhul muamalat. Baada ya hapo tutakuja katika al-luqta, cha kuokota. Hukumu ya kuokota imekaaje? Umeokota imekaaje? Kisha tutakuja kwenye jambo ambalo ni muhimu sana, alwaqfu. Hii hapa hii. Hii sasa hii inatuhusu sana. Hii inatuhusu sana. Kisha baada ya wakfu, alhiba, kutoa zawadi wala ata. Na misingi yake inatolewa vipi zawadi? Sio zawadi ya shilingi 200 300, mtu anakupa nyumba, anakupa kitu, yani kitu kikubwa, inatolewa vipi? Kisha baada ya hapo tunakwenda kwenye kitabu Almawarith, tunaingia kwenye mirathi. Hapo ndo tunatakana daftari na nini na ubao. Sijui wazee mmenielewa, daftari na nini na ubao. Kwa hiyo tuanze kujiandaa. Tutakwenda hapo, tutaingia, hatutaingia kwenye mirathi kwa ndani sana, zile sathia, vile vitu vya juu juu tu. Inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.